Ndo huu muda mzuri wa kupeana ma stories mob. Mimi nafahamika kama Danzo. Karibu sana kwenye SamMisago TV story, sehemu ambayo tunapeana ma stories mob. Ni nini bana, nisimtulie bana. Ehe. Haya. Jana ilikuwa birthday ya Nandy as I told you, na Nandy ametimiza miaka 31 siku ya jana. Hongera sana kwa Nandy, hongera pia kwa familia yake na kwa maana kwamba wazazi wake nini kwa kumsogeza duniani. So watu wengi walikuwa wameandika ujumbe tofauti tofauti ambao walikuwa wanataka kumuwish birthday. Watu tofauti tofauti, wengine walimpigia simu, wengine wametuma message, wengine waliamua kupost Instagram. Sasa mimi nataka nikusogezee tu ujumbe ambao ulikuwa unatoka kwa mume wake Nandy, kwa maana kwamba Billnass, na ujumbe huo ulikuwa ni dedicated kwenda kwenye birthday ya Nandy, yani alikuwa akimwandikia mke wake kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. So Billnass aliposti picha 10 ambazo zilikuwa zinaonyesha events tofauti tofauti na miaka tofauti tofauti ambayo walikuwa kwenye occasions tofauti tofauti na yeye na Nandy, and then akaandika ujumbe mrefu na mzuri ambao nimeamua kushare na wewe. Ameandika, napaswa kumshukuru Mungu kwa kunipa mke na rafiki ndani ya nafsi moja, na kupenda sana mke wangu. Hata dunia ingeanza upya kesho na bado ningetafuta nafasi ya kukuoa. Una kila sababu ya kunifanya nikupende. Tabasamu lako na furaha yako ya kila siku hutengenezwa na tabasamu yangu na furaha langu ya kila siku hutengenezwa na wewe. Heri ya kuzaliwa mama Naya Bill. Nina mengi ya kusimulia ulimwengu kuhusu upendo wangu kwako. Ila kwa leo wacha niseme beki zangu kwako hazikabi kabisa. Na kupenda mpaka nakupenda tena. Happy birthday Nandy. So actually nimependa huu ujumbe kwa sababu kama unafuatilia ama unafahamu mahusiano na story fupi ya mahusiano ya Nandy, utajua kwamba walikutana na vigingigingi sana, walishakutana na vitimbitimbi vya kupendana, kuachana, Nandy kufikia level karibia kuota kuolewa na nini, lakini mambo hayakwenda sawa. And again wakarudiana na wakaoana. So it's like it was meant for them. So ni ujumbe fulani mzuri. Siku ya birthday yako usually huwa unafanya nini? Unafanyiwa nini na mpenzi wako? Ama siku ya birthday ya mpenzi wako usually huwa unafanya nini kwa ajili yake? Mdondoshee comment yako, mimi nitapita nayo kama kawaida yangu. Nafahamika kama Danzo, hii hapa ni SamMisago TV.